Karibu sana ndugu mtazamaji. Bwana, kwa majina naitwa The Don Mnyama. Bwana, kutoka Tanzania. Bwana, utashangaa sana leo niko na nani? Bwana, nimefunga safari kutoka Tanzania kuja Marekani. Utashangaa sana kwa nini nimefunga safari kutoka Tanzania kuja Marekani. Kwa sababu ya leo nimalizie. Najua asilimia kubwa mtashangaa leo niko na nani? Leo niko na Pididy. Bwana, msisikie. Msinisikie Tanzania. Tanzania msishuke. Sawa, niko na Pididy. Bwana Pididy, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa sana.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni na nikiangalia hapa katika ukurasa wa Instagram sijui nini, kuna story nyingi sana zinaendelea kwamba wewe kuna vitu ambavyo unavifanya kwa watu baadhi, hususan wasanii. Hivi kuna ukweli wowote ule?
Ukweli ndio kama huo mliosikia kwamba wasanii mbalimbali nimewapa mafuta. Kweli wasanii wengi wamekuja kwangu, nimewapa mafuta ya kila aina. Kama bwana nini Bana Boy ile ule Bana Boy kweli nimempa mafuta, amekuja kuangalia movie kwangu na ile Justin Baby na wengineo wengi sana nimewapa mafuta yangu, wanafurahi.
Bwana Pididy, mbona mnanitisha na mimi nisogee pembeni nini? Sasa umepakaje mafuta? Umepaje mafuta?
Hiyo ni siri bwana, nikienda ndani kuongea hapa. Naona tamani uje uangalie movie. Uje uangalie movie nikupe mafuta. Kama uko tayari twende ndani nikakupe mafuta uangalie.
Bwana, mimi siko huko bwana, mimi siko huko bwana. Na ilikuwaje mpaka sasa ukawaita nyumbani kwako na kuanza kuwapa mafuta? Na sile mafuta ni nini hasa?
Kwa kweli kwanza tamani najua umetoka Tanzania kuja kwetu Marekani.
Yeah.
Marekani kama hivi unaona upepo mzuri, kila mmoja anataka kuwa star, kila mmoja anataka kuwa maarufu, aonekane kila sehemu.
Yeah.
Umeona? Kwa kama unataka kuwa maarufu, inakuja angalia movie.
Mimi bwana sitaki kuangalia movie. Sitaki kuangalia movie zako hizi.
Kwa kama inakuja angalia movie mpya mpya, inakuja mpya, inaangalia movie safi. Naipa mafuta, mambo mengine huko kimya, hiyo ni siri yetu sisi wenyewe. Hiyo ni siri yetu, ila muhimu mafuta yapo.
Bwana, Watanzania wenzangu mmesikia? Kumbe sile ya Pididy yeye anakuita nyumbani kwako unaangalia movie, pia anakupa kama mafuta. Si ndio kupaka mafuta unampa mafuta.
Nampaka mafuta tu, nampaka mafuta, nalainisha maeneo yetu, baadaye mambo yanaenda safi.
Sasa wewe huoni kama ni dhambi ndugu yangu?
Dhambi nini kumpaka mafuta dhambi? Mimi napaka mafuta au mafuta mengine. Kuna kia kule Tanzania kule kuna Mwamposa, hiyo Mwamposa huyo Tanzania kuna Mwamposa nasikia. Na mimi nawapa mafuta, mtu anakuwa star, anakuwa msanii mkubwa, anajulikana maeneo yote, anafanya show. Hiyo natamani kuja Tanzania huko, niangalie na huko.
Bwana, sasa kuja Tanzania sitakuwa hatari ndugu yangu.
Hamna, kawaida tu, kawaida.
Kuna swali moja nataka nikuulize Watanzania wangu msinisikie jamani, samahani lakini kuna msanii maarufu sana ana trend sana Tanzania. Sijui anamuita nani yule, sijui Diamond vile. Vipi naye ulimsha kumpa mafuta?
Hiyo story nasikia sana, hata mimi nikiangalia hapa mtandao kwangu hapa, kweli wengi naongea kwamba yu Diamond kwamba amekuja kwangu angalia movie, huo uongo.
Yeah.
Hiyo mimi nakataa. Diamond mimi hamna hata siku moja kumuona hapa Marekani kwangu angalia movie, hakuna. Hiyo mimi nakataa, nakanusha leo mbele yako mwandishi wa habari. Diamond hakuna kuja kupaka mafuta kwangu na hajawahi kuingia ofisini kwangu. Hiyo mimi nakataa. Ila Bana Boy hiyo mimi nakubali. Bana Boy nakubali, Justin Bieber nakubali, huyu nani nakubali, Rick Ross nakubali.
Bwana, mpaka ni close.
Rick Ross mafuta yangu safi. Rick Ross mafuta safi. Yote mimi nakubali yote. Umeona? Lakini mengine wote Tanzania mimi bado hamnaona hapa hata mmoja Tanzania.
Bwana Tanzania.
No, Tanzania. Hiyo Diamond no, hakuna hata mara moja.
Bwana wa Tanzania tumesikia. Bwana tunashukuru sana. Kumbe Pididy bwana, watu wengi sana walikuwa wanamzushia kwamba Tanzania alifika sijui aliwapaka mafuta baadhi ya wasanii wetu. Lakini tunamshukuru, umemsikia mwenyewe kwamba Tanzania hajawahi kumpaka mtu mafuta. Labda wengine wasanii wengine wa huko. Si ndivyo Pididy?
Wasanii wa huku wengi sana mimi nimepaka mafuta wengi sana. Yaani wengi wengine paka wenyewe ukiangalia video ya Bana Boy Anakula maisha ndani, ni makofi tu, unasikia makofi tu, makofi yanalia ndani, mara moja atakuwa maarufu.
Unawaambia nini ambao wanakuangalia sasa hivi hapa
Mimi nachowaambia kwamba mtu yoyote anahitaji mafuta ije Tanzania, yote ije wapi huko Tanzania, huko Marekani, mimi yote ije Marekani hapa Tanzania, kama nataka kuja ije Marekani, ije ipake mafuta, ije tu, hamna shida.
Marekani? Eh bwana, Watanzania, hii hatari. Mimi nakushauri ndugu yangu Tanzania, usikubali kuja kupakwa mafuta na Pididy. Usikubali.